Lupa, ewe ardhi, funuka kuachilia wokovu.
Ee ardhi, funuka kuachilia wokovu. Na ninakusemesha ardhi ya Lupa, funuka ili kuachilia wokovu, ili kuachilia wokovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nami ninakusemesha, ardhi ya Lupa, funuka ili kuachilia wokovu, ili kuachilia wokovu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya dini, roho ya dini, roho ya dini iliyokalia ardhi ya Lupa siku ya leo ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa.
Roho ya dini, roho ya dini, roho ya dini iliyokalia ardhi ya Lupa siku ya leo ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa.
Ee roho ya dini, achilia Lupa, achilia Lupa, achilia Lupa, achilia Lupa, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe roho ya dini, achilia Lupa, achilia Lupa, achilia Lupa, achilia Lupa, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila matamko, kila matamko ya roho ya dini yaliyoachiliwa juu ya malango ya Lupa siku ya leo nayatangua, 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 nayafuta, nayafuta, nayafuta.
Kila matamko, kila matamko ya roho ya dini yaliyoachiliwa juu ya malango ya Lupa siku ya leo nayatangua, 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 nayafuta, nayafuta, nayafuta.
Pepo la udini toka, pepo la udini toka, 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 toka.
Pepo la udini, toka, pepo la udini, toka, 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 toka.
Achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, achia Lupa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, neema yako iachilie kwa kanisa la Lupa.
Ee Bwana, neema yako iachilie kwa kanisa la Lupa.
Ee Bwana, neema yako iachilie kwa kanisa la Lupa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, neema yako iachilie kwa kanisa la Lupa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya dini iliyolitenga kanisa la Lupa, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho ya dini iliyolitenga kanisa la Lupa, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, tunaomba umoja wa kanisa la Lupa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana, umoja wa kanisa la Lupa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hiyo neema ya kuliunganisha kanisa la Lupa, tunaomba e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu zako za kuleta umoja, achilie Bwana kwa malango ya Lupa.
Hiyo neema kuliunganisha kanisa la Lupa, tunaomba ee Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu zako za kuleta umoja, achilie kwa malango ya Lupa, tunawasogeza wachungaji, viongozi wa kanisa la Lupa malango.
Tunawasogeza wachungaji, viongozi wa kanisa la Lupa kama malango. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu yao.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inene mema juu yao.
Damu ya Yesu inene mema juu yao.
Damu ya Yesu inene mema juu yao.
Kwa damu ya Yesu, nguvu za giza zilizoachilia mgawanyiko katikati yao, toka, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, nguvu za giza zilizoachiliwa migawanyiko katikati yao, toka, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Sogea mbele za Bwana sasa. Omba umoja kwa ajili ya kanisa la Lupa. Ramoshenda la Masaka. Omba umoja kwa ajili ya kanisa la Lupa.
Umoja wetu Yesu, ile roho ya kufarakana, ile roho ya chuki, ile roho ya kukosana, kwa damu ya Yesu, hizo roho takatifu, hizo roho takatifu, tunaalika uwepo wako, tunaalika uwepo wako Bwana, damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, damu inenayo damu ya Yesu katika jina la Yesu,
Waombee viongozi wa kanisa la Lupa. Waombee viongozi wa kanisa la Lupa. Waombee viongozi mbalimbali wa kanisa la Lupa. Waombee, waombee wachungaji, waombee wazee wa kanisa, waombee wainjilisti, waombee mapadri, waombee kila kiongozi wa kanisa la Lupa, mwombee. Achilia mbegu ya umoja ndani yao, achilia mbegu ya umoja ndani yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba rehema zako Bwana kwa kanisa la Lupa dhidi ya mkono ya ufalme wa giza wanaolipata nafasi ya kuligawa kanisa lako.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Rokoshenda Masaka, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako. Wewe Bwana uliagiza umoja, ukasema iweni na umoja kama mimi na Baba tulivyokuwa wamoja, tuweni na umoja kama mimi na Baba tulivyokuwa na umoja. Lakini kanisa la Lupa tumegawanyika, kanisa la Lupa tumetengana. Ee Bwana, tunaomba rehema zako katika jina Imekuwa fursa kwa roho ya ufalme wa giza, imekuwa fursa kwa shetani. Kanisa lako limekosa nguvu kwa sababu ya mgawanyiko uliopo. Raposhena na masaka, kugawanyika kwetu kumekuwa fursa kwa wachawi kulitenga kanisa, kumekuwa fursa kwa wachawi kuliweka kanisa. Mungu tunaomba toba, Mungu tunaomba toba, Mungu tunaomba toba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako katika jina la Yesu. Nguvu zako e Bwana zipate kulifunika Lupa, zipate kulifunika kanisa la Lupa na kuondoa kila migawanyiko, na kuondoa kila uovu, na kuondoa kila utata katika jina la Yesu. Tunapanda mbegu ya umoja, tunapanda mbegu ya umoja, tunapanda mbegu ya umoja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatamka mbegu ya umoja, mbegu ya mshikamano, mbegu ya kufungamana kutoka kanisa la Lupa katika jina la Yesu. Tunakataa mgawanyiko, tunakataa mgawanyiko, tunakataa matengano kuanzia sasa. Hiyo roho ya matengano, hiyo roho ya mgawanyiko, toka, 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 toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu
Kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tunaomba umoja e Bwana, ile nguvu ya umoja, ukianzia na kanisa letu, ukianzia na kanisa letu, namna makanisa mbalimbali yaliyopo mahali hapa katika mji wa Lupa, tunajifungamanisha katika damu yako, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako e Bwana, neema yako e Bwana ya kulifungamanisha kanisa lako la Lupa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, iachilie sasa, hizo ngome zianguke, hizo ngome zianguke kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Tunavunja kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema.
Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema yako, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pigie Yesu makofi mengi. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Walioamka ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumsifu Mungu kwa dakika chache. Karibu sifa kwa dakika chache. Mtumishi wa Bwana, tunaomba hilo viti. Wangapi wako tayari kumsifu Mungu aliye hai? Haleluya. Salimia jirani yako pia, mwambie mwagona. Msalimie kwa lugha yake, mwambie mwagona, mwambie uholile, mwambie mwakei. Mwakei ni nini? Umemsalimia vizuri, mwambie mapembero, mwambie mwagona. Mwingine anasemeje? Kamwene, mwakata, mwalalauli. Kumbe tuko wengi. Nilijua niko peke yangu Mnyamwezi. Yeah. Hapo basi makabila yote tumsifu Mungu. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Bado sijaona. Natamani kuona watu wanashuka kwa Bwana. Natamani kuona watu wanashuka kwa Bwana. Twende tukashuke kwa
Vigelegele.
Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mfalme. Hakuna kama yeye, hakuna zaidi yake, hakuna mwema mwingine. Yes, tunakuadhimisha Yesu, tunakuadhimisha Baba yetu, tunakuadhimisha Mfalme wetu. Maana wewe peke yako ni mwema, peke yako ni mfalme, peke yako ni mkombozi wetu. Hey!
Hallelujah.
Kweli nimebaki, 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 sina mwingine, nimebaki, sina mwingine, nimebaki, sina mwingine, nimebaki, na baba mwingine, nimebaki, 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 nimebaki. Twende juu, twende turuke kidogo, twende, twende, twende. Mtaki Masai, mtaki Masai, mtaki Masai. Bado sijaona, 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 sijaona. Twende turuke kwa Bwana aliyetupa uzima, aliyetupa afya, aliyetuwezesha, aliyetuamsha tena. Yeye ni rafiki yetu, yeye ni baba yetu, yeye ni mzuri wetu, yeye ni kiongozi wetu.
Tuogope.
Ah,
Tuogope. Tuogope. Tuogope.
yeah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shangilie tena Bwana makofi mengi. Cha kutumaini sina ila damu yake, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kwake Yesu, ndiye mwamba, ndiye mwamba, ndiye mwamba, njia yangu yeye mawimbi nguvu zake kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba, ndiye mwamba.
Nyosha mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
asante kwa ajili ya asubuhi njema.
asante kwa ajili ya asubuhi njema.
Mike, asante kwa ajili ya asubuhi njema
Asante kwa ajili ya asubuhi njema
ambayo Bwana umenipa neema
ambayo Bwana umenipa neema
ya kuiona katika.
ya kuiona Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu. Naomba uwepo wako e Bwana.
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 Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu.
Katika damu ya Yesu. Uwe ndani yangu.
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 Uwepo wako uwe ndani yangu.
Uwepo wako Uwe ndani yangu.
Nguvu zako ziwe ndani yangu.
Nguvu zako Ziwe ndani yangu.
Katika damu ya Yesu.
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 Unitakase, unioshe, unisafishe, unisafishe, unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako.
Unitakase, unioshe, unisafishe, unisafishe, unisafishe kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, Kwa damu yako.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, unikumbuke.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, Unikumbuke.
Amen.
Amen.
Hebu pigie Yesu makofi. Okay. Vyombo vinakula sauti yangu sana, yaani ni mateso. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jaribu kurekebisha maiki. Hii shida sio ni hapa. Rekebisha maiki vizuri. Msalimie jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Yaani naambia msalimie jirani yako, utampeleka mbona nani angalia mimi. Jirani uliyekaa naye ndo mwangalie. Nyewe mfahamu jirani yako. Huyo uliyekaa naye ndio jirani yako. Amen.
Amen.
Hebu mgeukie mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Pigie tabasamu Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Tabirie uwepo wa Bwana. Mwambie uwepo wa Bwana uwe ndani yako. Uwepo wa Bwana uwe ndani yako. Katika jina la Yesu. Bwana akubariki. Pigia Yesu makofi mengi. Amen. Hebu tutembee kidogo, si ndio wapendwa? Jamani, si ndio? Jamani, si ndio? Tunaendelea na somo letu ambalo tumeanza nalo siku ya kwanza lenye kichwa kinachosema tambua nafasi yako kama mwana wa Mungu ili uweze kuonyesha ufalme wa Mungu mbele za watu. Amen.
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 Jana tulikuwa tumeanza kuangalia nguvu za giza zikiachilia ukiwa na utupu, jinsi ambavyo mambo yanakuwa kwa mtu. Tukasema jambo la kwanza, nguvu za giza zikiachilia utupu na ukiwa na mauti kwenye malango ya mtu, cha kwanza huyu mtu anapoteza ile sifa, hali ya kumtegemea Mungu inaondoka kwake. Yaani ule uwezo wa kufikiri Mungu anaweza kufanya kitu chochote cha maana unaondoka.
Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Anachoanza kuteseka nacho ni kuwategemea watu, tegemea watu, tegemea kazi zako, ambapo katika ulimwengu wa roho kitu chochote unachokitegemea nje na Mungu kinaitwa miungu, unakigeuza kuwa miungu. Tukazungumza sana kwamba watu wamegeuza watoto wao wamekuwa miungu, watu wamegeuza biashara zao zimekuwa miungu. Kuna watu yani, tangu walipoanza kufanya biashara tu, inapopanda tu kidogo ndio inakuwa kwa yeye kanisani. Akili zake, mawazo yake yote anayazamisha kwenye biashara. Haambiliki. Huwezi ukajua ndio yule mtu alikuwa anaimba kanisani, huwezi ukajua ndio yule mtu alikuwa anahudhuria mikutano. Huwezi hata ukimwambia anakwambia niko busy, anaamini maisha yake yani. Alafu kwa bahati mbaya sana, wakati mwingine mpaka anaamini kuleta michango kanisani, maana sasa hatuwezi kusema zile ni sadaka, kwa sababu mtu aliyebeba sadaka ndani, sadaka haiwezi kumtenga na uwepo wa Mungu. Sadaka ina tabia ya kumpa mtu kumcha Mungu. Ukiona mtu anatoa fedha kanisani lakini hataki kuja, ujue huyo anatoa michango na wala hajawahi toa sadaka. Na wakati mwingine anafika mahali mtu anadiriki, anamwambia tuliza mikono. Mtu anafika mahali anadiriki kuambia watu kwamba mimi mniite tu kwenye michango, msihangaike na vitu vingine. Sema amen. Anambia kwani kuna shida gani? Kuna hitaji la mchango gani? Na sasa kwa sababu hata wale wanaoongoza ni wahitaji na ni wakiwa pia, hawawezi kujua huyu mwenzetu anachokifanya ni mfalme wa giza. Na wanasema yule mtu ni mzuri sana, yaani hata mkiwa na shida yeye sio mgumu. Wale ndio watu wa Mungu, wale ndio watoto wa Mungu, wale ndio wanaomjua Mungu. Mtu anayemjua Mungu cha kwanza ni ibada. Amen. Yaani ana uwezo wa kunyamazisha vitu vyote, cha kwanza ibada. Yaani mtu akiacha kumtegemea Mungu, ibada kwake ni kitu cha kawaida, haoni umuhimu wala haoni uzito. Sasa kwa sababu hata wale wanaomuongoza ni vipofu, hawawezi kumsaidia. Wanaona kuachilia kwake hela ndipo ameabudu. Ni kweli kabisa, tukianza kuzungumza habari ya sadaka unaweza ukaamini, lakini je, kazi ya sadaka ni kufisha utumishi? Kazi ya sadaka ni kuiamsha ile roho iwe connected na Mungu. Yaani maisha yake yote anautafuta uso wa Mungu, anatafuta nguvu za Mungu ndani yake. Sasa mtu ambaye tayari amegeuza uchumi wake, amegeuza biashara yake, amegeuza kazi yake kuwa miungu, ataachilia sadaka kuwafunga viongozi wasifuate. Kwa hiyo ndio utakuta viongozi kabisa, wewe angalia tu, wakati mwingine hata akipata shida unakuta viongozi wanalazimisha kwenda kwake kuliko kwa watu wanaokuja ibadani. Mimi nakwambia, nimekuwa mchungaji. Ukimkuta mchungaji au wazee wa kanisa ambao macho yao yamekufa, wanawekeza sana kwa watu wenye hela. Hata mchungaji ikifika, cha kwanza anaanza kutembeza kwenye nyumba za watu wenye hela. Yule maskini ambaye hana viti hampeleki. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Na kama wewe mchungaji ni kipofu, utajikuta unazama na watu kwa namna hiyo. Haleluya. Jamani, haleluya. Mchungaji akiwa anajitambua, ushirika wote ule utasikia wanamwambia mchungaji anajivuna, anajivuna. Ujuaje wale wenye nguvu wanaofikiri wakiamua hiki kwa fedha atawasikiliza, hana muda wa kuwasikiliza. Wanamuita kiburi, wanamuita anajifanya yeye anajua kuliko sisi. Umeelewa? Wakimkuta mchungaji ambaye hana macho, utasikia kabisa mchungaji wetu taratibu sana, ana hekima, anasikiliza watu. Juani kashafungwa huyo. Bwana asifiwe. Na nishangaa ya kweli, kwa sababu watu wakimwacha Mungu wakaabudu miungu, kazi ya miungu ni kuficha kazi ya Mungu isonge mbele. Sema amen. Anaachilia sadaka, ile sadaka inamkamata mchungaji. Anaachilia sadaka, ile sadaka inakamata mzee wa kanisa. Anaachilia sadaka kwenye kikundi, kikundi kinakamatwa. Ndio maana unakuta mambo yetu ni mazezeta tu, kila wakati anahangaika, tuweke labda tamasha, wafanye nini? Ukienda kwenye tamasha, wao hawana tamia, wametafuta watu wengine.
Mchungaji, hata matamasha siwekagi, hata maharambee siwekagi. Ndio maana pia inanisumbua kweli. Unajua hilo kanisa limefungwa, wanaendeshwa na nguvu za giza, kwa sababu siri za kanisa hatuzikuti mchana. Mnanielewa? Matokeo ya hayo unayoona nahubiri hapa hatuyakuti mchana. Ndio maana hao wanalala huko, kwa sababu ratiba ya kuomba ni saa 6 usiku. Amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Yaani tukiwa na semina saa 6 usiku wanaingia kwenye maombi. Ndio maana tunamwambia mchungaji, usiwapeleke hotelini mbali, wataamke. Lazima wakae mazingira ya kanisa. Mchungaji ananiambia nyumba hapa zipo. Nikamwambia a, kanisa halipo. Maana ndio nyumba yetu. Kanisani mna raha. Mwingine hujawahi lala kanisani, umeingiliwa. Kwa hata naona hivi angalia, inawezekana hujawahi lala kanisani hata siku hii. Unaongozwa na nguvu za kanisa. Mtu anayeongozwa na nguvu ya Mungu hawezi akamaliza miezi 2 akiingia kanisani kesho. Akikutana na shida anatafuta wakati wa utulivu. Amen. Jamani, amen. Hakuna kelele, hamna cha wale wanaosema ndugu wa si watu wa Mungu, mimi si macho, hamna. Kwani wanapigaga kelele sana? Hapa tunacheza mabundi, yani tunacheza ulimwengu wa roho tu. Wewe unakuja ulimwengu wa roho, umetembea, umemaliza, unakuja kwenye matokeo ya mchana, huwezi kusonga mbele. Ule muda wa ulimwengu wa roho, wakati wa giza, sisi ndo tunakwenda kupeleka nuru wakati wa giza. Wakitaka kuruka tunapiga juu huko. Mimi nawaambieni, hili kanisa linadharauliwa kwa sababu ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiona mchungaji unaongoza kanisa kila Jumapili unasali na Wamoravian, jua kuna shida kwenye ulimwengu wa roho. Anga haliiti. Sema anga haliiti. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ukiwa na tabia ya kuwa na muda wa kuomba na mikesha mingi kanisani, unaanza kujua ardhi imefungweje, anga limefungweje, ni nani wanaosimamia hilo anga, kwa sababu lazima kuhani tusimamie anga, kuhani tusimamie ardhi. Hawa watu usipoisimamia ardhi wataenda kuuza huko, hawauzi. Amen, amen. Wakati mwingine shida ni za kwetu na mwenzangu, siwakamate waumini hawa. Bwana asifiwe. Hey, jamani, nimeenda kwingine kabisa, lakini mnanielewa jamani? Mnanielewa? Na nyinyi ambao hamjafunga ndoa mlikuwa mnashangilia wazee wa kanisa, ndio wale wa. Bwana asifiwe. Wewe cheki, umekaa na kanisani miaka mingapi? Una ndoa miaka 20, lakini mpaka sasa hujabariki. Maana yake haujaamini katika nguvu za Mungu juu ya mambo yako. Kama kwenye ndoa yako tu hujaziamini nguvu za Mungu. Eti anasema ukweni sijapeleka. Ukweni havina uhusiano na kubariki. Hivi mchungaji, unadai ukitaka kubariki ndoa unadai wamepeleka mahali? Huyo si mke. Wewe unaanza kuuliza wazazi wake wameenda kumtoa kule, si yuko kwake? Hivi niwaulize, ndoa ni mahali au ndoa ni mtu na mume? Eh? Mahali ni kitu cha zawadi cha kuwafurahisha wazazi, si ndio? Kama wazazi wamekuruhusu na kaa hata bila hela, manake wamewaamini na mkwe. Kabarikini ili Mungu awape hela mkawasaidia kujenga nyumba. Msipobariki mtawasaidiaje wazazi wenu? Na unajua tuna Wakristo nao unakuta anasema mimi sikuruhusu kubariki ndoa mwanangu, hajaleta mahali. Una akili zote wewe? Kwa hiyo yaani unaamini afadhali mwanao afie upagani aende jehanamu kwa sababu ya mali. Mali kachukua kwa babake. Hawa msome Biblia. Biblia inasema hivi, mali, nyumba ni urithi anaopata kutoka kwa nani? Kwa babake. Mali unataka kushika kwa mtoto wako? Ndio wale wale wanaosema kanisa hili tumetoka nako mbali. Sijui wasomi ile inayosema walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Sijui Biblia yao haya hayapo. Utoke nalo kwa numwaji uliotukuta jioni, ujira ni ule ule. Tuliokuja saa 11 Tutalipwa dinari wote. Biblia imeshazungumza vizuri, waliokuja asubuhi, waliokuja mchana, waliokuja saa 9, waliokuja jioni, ni mapatano na bosi, uzima wa milele. Yaani hata kama ulikuja asubuhi, wote mshahara ni moja, ni uzima wa nini? Wa milele. Kwa hiyo usiniambie wewe umeokoka jana, ili kanisa tumetoka nalo mbali. Nyumba yako ndio umetoka nayo mbali, ndio endelea kupaka rangi. Kanisa tutabomoa, tutajenga lingine. Tumekuja wa jioni, tuna nguvu. Mmechoka, mmechoka na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia anavyoteseka na vyombo. Ni miaka kuteseka na vyombo namna hii. Kwa mkanisa mkubwa. Afadhali mimi mwanangu huyu amesikitika. Sika sababu nimeshangaa. Mimi naposikia Lupa Tingatinga, yaani nimekosa. Huyo ambia wewe toka, umekosea sasa baba wewe. Kanisa gani ndio lilivyo baba? Lupa Tingatinga. Nilikuwa najua ni kanisa kubwa. Yeye sasa ametembea na mimi humo pembeni sasa. Yaani tu kanisa tumebona tushirika tu pia tumejenga sana. Lupa ilikuwa wapi? Sasa ndio ujue walivyo, ndio walivyo vile. Ni jamani, mimi sio mnafiki, huwa anasema yeye alikuwa hajui kama ananifundisha kitu. Ameshangaa mtoto. Yaani ameshangaa. Kwa sababu jina la Lupa yeye msikichezee, Tingatinga. Ha! Tanzania inafahamika hii nchi. Yaani anasema sasa kanisa liko wapi namna hii miaka yote baba? Ndio wanajenga sasa hizi. Sijajua wengine huenda huyu mwazi naona anaiga roho ya babake. Baba wewe, kanisa nilikuwa naye kule chumbani tuko peke yetu. Baba wewe, kanisa kweli ndo Lupa au ni ushirika mdogo? Sasa ndo Lupa Tingatinga. Yaani mimi nilipoingia kanisa nimeangalia nimetetemeka. Sasa huyu ni mtu anatetemeka. Je, Mungu anawatazama hivi? Unafikiri ndio maana niliwaambia hivi, usifikiri utambulisho wa mtu ni kusema nimeokoka, nimeokoka. Tunakupima kwenye maisha yako ya kawaida. Ukoje? Unalala na njaa umesema umeokoka. Unakolekana unalala na njaa. Ulimkuta Yesu yupi? Sisi wakati hata kama umeamka huna hela, anasema litupe taifa bali. Huyo ndio wetu. Wewe kwako unaona amekataza kutupa majaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hivi hili somo tutamaliza kweli shitani, tunahamia huku tunahamia. Ni nyie mmenichelewesha na hali mlivyo nayo. Nikitaka kwenda huku Rome sasa naenda nao hata kanisa lenyewe liangalie. Najua wenye dini hapa wanakasirika. Mchungaji umetuletea wa kututukana sisi. Hii rangi tulipaka ya buluu, hajui gharama yake. Rangi ya buluu, kwa hiyo sisi ni wa buluu, ni bahari hapa. Bwana asifiwe. Yaani ili mjue, anasema watu wanakaa kwenye nyumba zenye mapambo na mbao, lakini nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Unataka kuniambia kuna watu nyumba zao, tuko hapa hata hii ibada ya asubuhi, chooni tu anakoweka uchafu ameweka marumaru mpaka juu, licheki kanisa hivi. Mungu anakuangalia hivi, unapamba choo kanisa upambe, una akili wewe? Yaani unakoweka mle ndio umeweka na marumaru, unadeka na kudeka, unainama na mle mle kanisani liko hivi. Una akili? Kwa nini usiainishe bajeti ya choo urekebishe nyumba ya Bwana basi? Wewe jipime tu. Unajisifu kwamba umejenga, unafikiri ufalme wa Mungu akikuita leo unakufa umeacha hili kanisa, utamweleza nini? Atakapopata nyumba yako na kanisa, utamweleza nini Mungu? Utamwambia Mungu, mimi nilikuwa nakutumikia, atakwambia kama ulikuwa unanitumikia hivi hapa na hapa, utumishi wako uko wapi? Nyumba yako hii hapa na nyumba yangu hii hapa. Nyumba tu hii itasimama kukuhukumu kuwa wewe ni mkosa, uliikalia bure bila kuiogesha. Inakwambia ende jehanamu Yesu. Mlionuna tupungiane mkono, wanunaji. Moja, mbili. Wanunaji wamo.
Sikiliza, Biblia inasema watu hawa wananiabudu kwa maneno ya midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali. Na najua saizi, yani hadithi iliyoko huko ni kusema tu, yani mchungaji aliyemleta sijui ndio wenye viti gani. Hatujawahi ona wenye viti wa ovyo namna. Anatukana kanisa letu. Ni kweli ile ni kanisa lenu. Mimi nalitaka Mungu. Ila kwenu niliache. Niwe nalisifia kanisa la kwenu, niache kulitafuta la Mungu. Nalitukana maana ni la kwenu. Ningekuwa la Mungu naanzia wapi kulitukana? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Amen. Jamani Bwana asifiwe. Unajua tusipokaa sawa, tumezuia watu wengi sana Lupa wasimuone Mungu. Hata sisi tulioanzaga makanisa haya yaliyotangulia yatabeba hukumu kubwa sana kuliko haya madogo yanayokuja sasa. Na ndio maana utakuta vikanisa vilivyoanzishwa sasa hizi Lupa vina majengo mazuri kuliko ya kwetu. Japo sijatembea. Hii naamini tu kwamba waliokuja nyuma inawezekana wana majengo mazuri kuliko sisi. Sisi tumebaki tu na wewe. Amefufuka wapi? Bwana asifiwe. Nalichukia kanisa maskini. Naichukia roho ya umaskini. Yaani mimi mapepo namba moja, pepo la umaskini. Nalichukia. Kwa sababu pepo la umaskini linakuzalisha wewe, linazalisha watoto wako, linazalisha mpaka wajukuu zako. Hivi jamani, huwezi ukajiuliza mtoto wa jirani yako anachukuliwa na gari anaenda shuleni. Wewe wa kwako anatembea kwa mguu. Unafikiri mtoto wake anakutazamia? Hivi kuna mtoto wa mtu hapa, kuna mtoto wake mtu hapa ambaye hataki kwenda shuleni na gari kama sio waongo. Inawezekana huku Lupa labda hazipo. Lakini hata kama hazipo zinakuja. Kwa sababu Lupa imechangamka. Kanisa halioni ila dunia inaona. Amen. Jamani amen. Watu wa Lupa amen. Msinihukumu, mimi sikutaka kwa masomo. Ni maisha yetu yamesababisha masomo. Lakini huu ndio uhalisia. Nguvu ya giza ikikaa mahali, watu utambuzi unakuwa hamna. Anaweza kukaa kwenye nyumba haina madirisha miaka, wala tu anaenda na saruni. Anaweza kakaa mtu na kitanda ana godoro la futi 2 la watoto wanafunzi, lakini anaenda na saruni. Saruni anapeleka 100,000 ila godoro la 10,000. Tunao wamo kanisani. Tuna watu wanaoga humu, ukiwatazama mchungaji unaweza ukasema nichague hao watanisaidia. Kumbe ni wanafiki tu, wameoga hapa nyumbani wanakotoka. Mlango mweusi utafikiri jikoni. Niambia watu wanafiki. Penye uso wanafiki. Ameoga, ameoga. Kaangalia kitanda. Godoro halina foronya. Liko linalo limenyofoka. Kitanda chenyewe kinaimba sauti zote, ya kwanza, pili, ya tatu, mpaka besi ipo. Teke teke. Sasa anasema nimeona. Karekebishe kitanda kwanza. Nyewe watu wa Lupa hampo kweli ambao vitanda vinaimba pambio nyewe. Ila Mungu fundi, utakataa kuimba kanisani, kitanda kitakusaidia. Hii. Vitanda vya watoto nao wamefunga ndoa vinaimba. Mtoto tukiingia kulala, hii, mama, hii, mmekuwa bundi.
Akitoka sasa kanisani anaenda kwenye vijana, ameweka na kucha rangi. Yaani umeshindwa kupaka rangi nyumbani, unapaka makucha. Mnafiki wewe. Hayo maisha tuache, tutengeneze ndani kwanza. Ukitoka huku nje na kule ndani kuwe hivyo. Yaani wewe unakaa nyumba ya kupanga, unasuka nywele za 60,000, una akili wewe? Nyumba ya kupanga, unatoka kwa nyumba ya wenzio, umeweka na wanja. Najua hapa huwezi kushangilia. Najua tu. Mnataka msemage wanaume, muwape wake zenu hela. Hapa ni gari, sema baba anasema. Sema hapa ni nyundo. Mimi sikuleta kuwapandilisha. Kila mtu ana kipande chake. Kama mchungaji wenu anawapandilia, endeleeni. Sitengo, nilipokuwa naambia lazima kila mchungaji awe na gari la kwake na gari la kanisa, ndio tunayatafuta hivi. Hivi ndio nayatafuta ni magari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu unajua wakija kule hata msibani Lupa wanakuja na Land Cruiser. Nachungulia tangu nimekuja sijaiona pamoja. Kumbe wana azima. Wanakujaga na mwema wa msibani. Yaani msibani wachungaji wanakuja na Land Cruiser. Wanafiki wakubwa. Si watalii. Bwana asifiwe. Huyu mchungaji hapa alifiwa hapa mama. Mama nini? Hapa. Ilikuwa tishio. Wilaya zote kule zimetetemeka, ila Chunya safari mnapoenda ziliongozana kuruza siku. Bwana asifiwe. Sijui kulikuwa na makuruza matano yamefika kule angalia. Yanalia tu. Hey, ndio nyumbani. Wanafiki watu wa Lupa. Ndio maana wanawapa kura zote. Kumbe hamna. Hamnidanganyi sana. Nimeshawajua. Nafu nimekuja huku. Kumbe mnatudanganya. Si yuko pale dereva. Wanaambiwa wamekuja na vyuma vya Mjerumani. Wenzao wamekuja kwa bajaji, wamekuja kwa guta, Chunya. Bwana asifiwe. Mpaka makama akasema Lupa na Chunya saizi mnatisha. Na pirambi yenyewe tuliotoa kubwa. Kila mtu alikuwa anatushangaa. Na mimi nimejivuna kweli. Nasema nakuja kufundisha semina. Hey! Tangu nimekuja nalikuta hilo gari la maji. Sioni lingine. Iko tu hapo. Bwana asifiwe. Mimi siangalia kesho, tunaangalia ya leo. Ya kesho ni ya Bwana. Amen. Jamani amen. Jamani amen. Ukisema taangalia kesho sawa sawa na mtu ambaye anaenda na magurubasi kwenye mkutano, alafu akimpa kusema anagundua watu wanamshangaa, anasema nimejenga mimi nyumbani, unajua ujenzi ulimaliza kila kitu, nasomesha watoto. Kusomesha wengine na hapa mkutanoni kupona tunakutaka. Naanza kutuhadithia habari za kujenga nyumbani ili tuseme tumevaa magurubasi. Ndio mnaosema watakuja kesho. Nataka leo. Sasa mwanangu leo, haya aliondoka jana, najua mna magari. Na alikuwepo msibani. Yaani miongoni mwa dinari zinazotisha. Wewe fikiria, wajumbe wote karibu wametoka. Ukisema tu Lupa, kila mtu anasema watatusaidia. Wana mawazo mazuri. Wanakujaga na mwembe na stenga na jidai. Kumbe hamna kitu. Je, mnafikiri wangemchagua mchungaji mdhaifu? Wanajua na nguvu. Kumbe nyumba anayokaa hata dari hamna. Jua likuwaka hata.
Nataka mniambie, hii ni kanisa halina Wakristo ambao nyumba zao zina madari kweli? Wana akili zote wanapoingia kwenye nyumba ya mchungaji. Kwanza nilikuwa mimi hivi, ilikuwa tujenge kanisa tukatujenge nyumba ya mchungaji kama akili zipo. Acha mniambie, mseme nazungumza vibaya. Yaani kuhani akikaa pabaya, hata kanisa liweje, hamtoboi. Mimi nawaambia, ilitakiwa wale mlio na nyumba muitake, jamani, tunaishi nyumba nzuri, hii nyumba ya kanisa kote, wala hamna haja ya kuleta mchango. Mnajiuliza kama Mungu ametubariki, nimejenga nyumba milioni 40 peke yangu, kwa nini nisihangaike na nyumba ya mchungaji nitoe milioni 10 peke yangu? Mkitoa watano nyumba imeisha. Ule moyo wa kumheshimu Mungu hamnao, mnajitafuta wenyewe. Mjumbe wa halmashauri kuu anakaa kwenye nyumba makeni. Wewe angalia hata kanisani, utafikiri tunawasha moto. Buibui. Sio nini? Na Wakitura ndo Kiturano tunakwenda wapi? Wakitura mpo. Nyosha mkono. Wakitura mpo humu. Buibui wale wanafanya nini kanisani? Usichukue buibui maana nimefika tucheke. Mama mchungaji, keti. Geuka kule. Kiturano wa. Jamani, haleluya. Siwezi kupepesa macho, mimi ndo mwenyekiti wa wilaya.
Amen.
Mimi ndo kanisa. Mimi ndo msemaji wa kanisa. Siwezi kuwa na kanisa na wewe unajifanya umeoga hapo. Buibui yule kule cheki. Angalia, alafu na unaimba vijana. Naenda mbinguni na buibui. Unajua watu wakiwa na macho hata wakiingia kanisani, chunguza. Hili kanisa ni chafu. Hii kamba sijui walipamba siku gani. Mpaka leo ipo. Ndio kanisa limekufa. Yaani nyumba ikiwa mbaya, ikibaki na uchafu haina nafasi. Unafikiri nyumba ingekuwa imepigwa dari, imepigwa nani, alafu dari jeupe, kila kitu kiko safi, baraza lingerusha ile kamba iwepo hapo. Kama nani ameweka kamba hiyo? Toa. Wewe swali na nini? Umekuja huku kuleta giza. Leta nuru. Msafa mwingine yule pale, hata meno mnafanana, sio? Wasafu wangu na mwingine yuko nyuma anaanza kucheka. Kesho anawachanganya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siwakasiriki, tunahitaji kutembea kama nuru. Haiwezekani kanisa limekuja juzi yetu hapa vinatupiga chini, vinatupiga chini. Sisi tumebaki tunaanza na tunasema kanisa letu, kanisa letu, kanisa letu. Hili kanisa sio letu, ni kanisa la Mungu hili.
Amen.
Amen, amen. Njoni tulipe heshima.
Amen.
Haya maneno yanayozungumza unaweza ukafikiri na watukana, lakini ndio uhalisia. Sasa mimi huyu mtoto ametembea saizi, ameona makanisa ya Chunya. Amen, amen. Jamani, amen. Jamani, amen. Tumechelewa Rupa, sisi ni wazee, ni wakongwe, itakiwa watu waje waige kwetu. Nenda barabarani hapo, ni basi, huwezi ukaamini, inatisha. Ile ndio sura ya Rupa, ndio tumefika kule kama kanisa. Wa mataifa wamefika kule. Nenda nje hapo angalia mibasi inayotoka Rupa. Ni mtu gani anayekaa Mbeya kule akiona Rupa anaweza kusema Rupa tunasali kwenye kanisa kama hili? Nafuu mkienda nje mnajitahidi kuficha uchafu. Hicho mnawapongeza. Muendelee kwa msiache, mjage tu. Hata kama mmekuja kwa kukodi mbele kwa mbele. Si kila mtu akijua unakotoka. Lakini tukikaa hapa lazima tuambizane ukweli. Jamani, ile hali tunayoonyesha watu kule, njoni iwe hapo ndani. Isiwe ya nje tu. Tusiwe kama wanawake anayeweka vitambaa sebuleni, ameweka kumbe kitanda hakipo ndani. Na mpo humu mnaolaza watoto chini. Watoto wenu ni nyoka, mnawalaza chini. Maneno yako magumu. Tumeza hivyo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi naitwa Nuru. Nuru haiwezi kukaa gizani, lazima ikatae giza. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba Mungu anipe hivi hivi nisiogope mtu. Maana nikiwaogopa tu, uzuri wake na uhakika wa kula.
Na nalima, ukishika huu mkono utafikiri jiwe. Mimi mguu na mkono vinalingana. Bwana asifiwe. Nafundisha hapa, nikitoka hapa hapo niko ofisi. Mwa maana ofisini nitako nazunguka na kita na hela huko. Wewe atafuta hela. Bwana asifiwe. Sisemi kitu cha ovyo, mimi napambana, ni mpambanaji. Tuko pamoja Wakristo wenzangu? Watoto wa Yesu, tuko pamoja? Msifikiri mimi mvivu, mimi sio mvivu. Mlize mchungaji Einstein na ananijua. Mimi sio mvivu. Bwana asifiwe. Mlisikia siku ile nawaomba radhi kwamba nilichelewa, nilikaa ofisini ya katibu hakuwepo. Nao mle nimewafukuza. Mpaka huyu kufukuza, nenda kazini, mnakaa humu mnaandika andika makaratasi. Utakula makaratasi, kafanye kazi. Kila mtu na timu mle. Tukija huku timua, mnakaa kanisani masaa yote, robo saka, twende muda wa kulima. Yesu shuka, alishashuka, akishuka anachukua kanisa. Sisi tuna Wakristo wajinga, unakutoka kwa kanisani. Baba shuka. Shuka mwana wa Mungu. Shuka mwana wa Mungu, tutazame watu wa Lupa, shuka. We, alishashuka kaenda mpaka pande za nchi chini kule. Hujasoma Biblia? Alafu inasema akapaa. Akishuka tena ananyakua kanisa. Unataka tunyakue wenzio, unataka tufunge harusi? Watoto wa kike wako hapa hajafunga harusi, sema Yesu ashuke. We, wafunge harusi wenzio waione dunia. Maombi madhaifu. Shuka Bwana, shuka. Unakuta wamelia, anawashangaa, nishuke tena. Mbona nilishuka? Hivyo unajua Yesu alishashuka. Unamwita shuke tena. Yeye yupo. Shitengu unafuatilia maombi ya walokole huko. Baba shuka. Shuka mwana wa Mungu, shuka. Shuka, shuka. Na wewe unafikiri wamevuviwa. Ashuke Yesu. Ukikaa ndani yako, mimi nakaa ndani yako. Sasa shuke, atoke ndani yako. Maana akashuka huko ndani. Unaona maneno tunayoomba. Bwana asifiwe. Pambaneni, hakuna maisha ya kukaa hapa. Ndio maana mimi kila mtu niye kwa naye jana tukija na kuuliza kwanza kabla hatujaomba unafanya kazi gani? Eti niwe naomba na mtu asiyefanya kazi? Kama una kazi maombi hamna. Waulize waliosema wana shida jana, cha kwanza unafanya kazi gani? Mimi mjasiriamali. Nini unachojasirika kipi? Niambie. Mimi tukija ofisini kwangu, sio kasema baba mchungaji na shida, ushirika wetu na matatizo, anasema wewe huna. Unajua mchungaji wetu haeleweki, wewe unaeleweka. Sasa mimi sina matatizo. Nyumba yako umeezekea bati gani mwanangu? Unajua nimepitia matatizo makubwa, karekebisha kwako kwanza, mimi niseme mchungaji. Hawajaji pia ofisini. Unakuta mwenyekiti wa wilaya amekaa ofisini anapokea matatizo. Mchungaji Shitengo ana matatizo, ana matatizo sana. Kabla hujasema ya Shitengo, mimi naanza na kwako. Watoto wako wanasoma shule gani? Najua tu. Unajua. Unajua. Kajua ya kwako kwanza juu ya Shitengo. Unajua ya kanisani kwako huyajui. Nafikiri. Waambie wametima sasa, sema kule hamna mwenyekiti. Wachungaji wangu waache. Kwanza nakuuliza, nyumba ya mchungaji anaishi ikoje? Ukileta matatizo tu cha kwanza, hivi wewe ni Mkristo pale? Unajua napafahamu? Ndio, nyumba ya mchungaji iko. Hivi mchungaji mwenye akili hawezi kuleta matatizo kwenye nyumba. Panya wamemsumbua usiku kucha. Atakujaje na mawazo mazuri? Amelala huku mara panya, mara nyingine nimerukia kitandani, nimeporomoka, anafukuzana kule nikadondoka kitandani. Mara nyingine ninaachia mavi kitandani. Nimepunguza mabaya kanisani. Nimeacha vile vitu. Si ndio jamani? Mimi nimewakataza jana, mimi hivyo hivyo leo. Angalau kwa leo. Huyu mchungaji amelala, panya wamemsumbua usiku kucha. Atakuja na mawazo gani zaidi ya kuweweseka? Maana usingizi hajalala. Mnatakaje na mawazo mazuri? Haeleweki. Kafanya vipi wewe? Tujua haeleweki. Hivi kama nyumba ile ya Chitanga itaeleweke? Hapo mshukuru Mungu Baba wata na Roho wa Mungu mzuri anajitahidi. Ni nyumba hii. Mimi si watani, nikifika ushirikana hata kama mlikuwa na ujenzi wa Jengo kiasi gani? Nikikuta nyumba mbovu haina choo ndani, nasema endeleeni. Na nao wanapata taka. Naanza na nyumba. Hata kina Shitengo nimewaambia, niulize, nimeambia nyumba sio mwenyekiti wa wilaya. Taka taka. Bwana asifiwe. Unajua, sikiliza, ukishindwa kujiheshimu wewe, watu hawawezi kukuheshimu. Unanielewa? Heshima ya mtu haitokani na watu kukuheshimu. Heshima ya mtu naitengeneza mwenyewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wakati mwingine tunakuwa na semina kubwa kama hizi, watu hawawezi kuja kwa sababu ya mazingira. Mazingira tulio nayo walisema hao wanajifunza nini hawa? Warekebisha kanisa kwanza. Babu, unanielewa rafiki yangu? Nakupenda sana. Nimehudhuria semina vizuri kuonyesha unamtafuta Mungu. Unajua ukikuta wanaume wanashiriki ibada, nimemwambia hata mchungaji, nimeliki kanisa mchungaji ongeza maombi. Tunaendaga semina wanaume hawasikilizagi, hawaji asubuhi. Ukiona wanaume wanakuja asubuhi, ujue mahali hapo ni kitu kidogo tu kinachofika, lazima tukitafute. Wanaume hawajaji asubuhi. Cheki, imekaa huko imejaa. Ili kanisa ujue tunampenda Mungu. Bwana asifiwe. Wanaume wenzangu, njoni tubadilike. Hii hali tulio nayo si watukani. Mimi ni mwanaume mwenzenu, napambana. Sio kwamba napambana tu, mimi natoa sadaka. Sio kwamba hata ushirikiano wangu pale Chunya. Bwana asifiwe. Nasikitika mtano ukaa ukiwa chini. Hata wazee wa kanisa wanauliza na baba, na wiki hii uji kusali. Unafikiri wanauliza nini? Wanakuta wamekuwako chini. Wanajua kisali mwenyekiti tutakuwa hatupo. Bwana asifiwe. Siibi za mtu, natoa za kwangu. Yaani mlango wa namba moja wa maisha ni sadaka. Mimi maisha yangu ni sadaka. Jamani, amen. Pambaneni. Ya, Chunya kuna ardhi, Chunya kuna hela, Chunya kuna kila kitu. Wenzio wakizama kwenye tumbaku, wewe zamisha na karanga za kutosha. Wanaponyanyua tumbaku, ishini kwa maarifa, sio wote matumbaku. Umewahi vuta? Ufanyaje biashara ambayo taradhi zake hujui? Onja kwanza. Kwa hiyo nyewe wavutaji. Bwana asifiwe. Tusiwe na akili aina moja. Muulize Mungu. Kuna mfumo, kuna wakati mwingine tunashindwa kusonga mbele kwa sababu tumefuata mfumo ambao sio wa kwako. Ukikuta watu wote wamezama kwenye tumbaku, wengine wamezama kwenye karanga, we fuga kuku wengi. Wakitoka kule unachoma nyama, unaweka na rangi. Wamechoka, utasema nikatie kipande. Unaweka kaende pembeni, wanashushia, wamechoka, hela zote zinabaki kwako. Tumieni akili. Jamani, amen. Chunya hii haina maziwa. Hii rupa ya kutosha. Mpaka wasukuma walete hapa. Unafikiri ukifuga ng'ombe hapo atakataka? Tafuta eneo pembeni hapo tu, chimba kisima, weka maji hapo, yanamwagilia kila siku mle, unakuwa na eka zako 1000 hapo, nyasi zinapatikana, uone tengeneza sistimu ya maziwa. Hamna mtu atakayekukuta. Na hii siku imeisha. Hizi sura hizi. Basi kumbe ndo maana mmekunja sura. Roho zilikuwa tamu. Hata nisipoomba lakini nimeshanielewa. Jamani, amen. Wamama, acheni ulegevu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Acheni ulegevu. Na ukiwa unamtegemea Mungu, Mungu anakubariki. Amen. Ukifanya kazi yako kwa moyo, Mungu anakubariki. Amen. Mimi shirika nazoongoza wamama siku hizi kila mtu anataka kulima maharage. Wanamwiga mama mchungaji. Yeye ukimpa hapa tu, hata hii nyumba sijui ana mkono gani. Hapa hapa kipanda utashangaa ananyanyua magunia. Mpaka anajiuliza, wewe mama, mkono wako huko. Yaani hata hii nyumba hii kanisa akipanda maharage utashangaa kunyuka hapa hapa. Chitengo, usiona pale wilayani kila mtu alikuwa anaenda pale nyumbani. Hapa ni mwaki siku zote amekuja mama pale amepabariki. Ulitoka Mwarage pale kila mtu anaenda anasimama anaangalia. Hii Chunya au ni nini? Alafu anasema mbegu gani hizo stawi? Kipapu kumbe inastawi Chunya. Ukiliangalia nani moja jani liko hivi.
Mwarage mrefu namna hiyo. Kwa nini? Ujue halimi peke yake, analima katika upako. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Katika kila anacholima ujue mkono wa Mungu uko ndani. Madhabahu ya Mungu inakaa pale. Madhabahu ya Mungu ikikaa shambani lazima toboe tu. Unaibada kwa mama najuaga. Mama ni taa. Amen, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Wanaume wenzangu, mje mbele. Shetani tuliahidi kuombea wanaume jana tukakosa muda. Kwa sababu ya furaha kuona wanaume wanakuja sehemu. Naomba wanaume mje mbele. Hawa mama wanatusumbua, wanaitikia tu amen, wanataka wapewaje. Tujinasue tusije tukafa kwa ajili yao. Wamama wote muwaombee wanaume, hata kama wako hayupo, ndio shikilia gari, mwambie Mungu na mimi namtaka wa kwangu kanisani. Wewe unakuwa na mwanaume kanisani hakanyagi, alafu ndio naye mtegemea. Hata kamera mwachukuaje, wanaume hatujawahi wakuta wengi namna hii.
Amen.
Rupa kuko vizuri. Mjaje tu na Land Cruiser bwana. Namna hii. Mungu mwema sana. Tunatamani hapa siwepo hata mmoja wa kutembea Roma. Pikipiki zimepitwa na wakati, mtaua miguu.
Amen.
Sawa wazee wenzangu. Gari ni rahisi tu kupata kwa wepesi kabisa. Usiye na gari ni wewe umejichelewesha. Gari ni rahisi kupata kuliko pikipiki. Amen.
Amen.
Ukifika nguruwe 10 tu umeshapata gari. Yaani kiasi nguruwe 10 tu una gari. Sasa mimi nina gari moja ninunulia nguruwe tu, kiasi nguruwe 10. Lipo na linafanya kazi. Amen.
Amen.
Kama mimi tu ni mchungaji tu wa kanisa la Moravia na miliki magari mawili ya kwangu. Sisi nimeendelea nini? Sasa kwa nini Wakristo wenzangu msemaje? Hata kilimo mimi niache kilimo cha jembe, usione napiga piga kelele hapa. Ukienda shambani nimefunga mitambo ya kulimia. Amen. Sasa hivi nahangaika na mashine ya kupalilia mahindi. Sitaki zitumike dawa. Tumefuatilia ukipalilia na jembe na ukipiga dawa kuna matokeo tofauti. Sasa hivi naitafuta mashine ya kupalilia. Nipitishe mle ndani. Tunaweza. Huko kuna mapori ya kutosha. Kwa nini watu watoke Mbeya waje walime huko chini huko, sijui mnaita wapi? Kuni. Wamemiliki na kufahamu wamemiliki maeka mengi. Lakini utakuta mtu kwa kanisani hata eka 10 huna. Ni laana hiyo, toka hapo. Yaani hapa itakuwa kwa na eka 200 mia ngapi? Ukisema naenda shambani unafunga kila kitu huko. Hata watoto wako wakitoka likizo wana uwezo wa kwenda kusomea shambani, wanasoma mazingira, hata shambani kuko vizuri kama nyumbani. Amen.
Amen.
Jamani, amen. Tuwaje, yani watoto wetu wakitoka shuleni wakati mwingine wajifunze. Ndio maana unazaa mtoto anasoma, anaanza kuzunguka na makaratasi njiani, eti kazi ya Mungu. Kwa nini? Juake babu na matatizo. Yaani mtoto anatakiwa hata akimaliza shuleni ajue maisha yatanisumbua. Takwenda shambani, tasimamia hiki, tazalisha hela. Unamwekea mazingira mazuri watoto. Tafuteni nyie wanaume, naongea na ninyi, hawa achana nao, wanaitikiaga kila siku alulululu, hawabadiliki. Nyie nawaambia, nawaamini, najua mwanaume akishika kitu akaelewa kitu mwenzake alichomfundisha anafanya. Naombeni sana, acheni ile roho ya kusema magari ni starehe, magari ni anasa, magari nini. Niwape mfano, jifunzeni kwa wageni au wazungu wanaokuja kuwekeza. Cha kwanza anatafuta ardhi, akipata ardhi hajengi, umenielewa? Hafanyi nini? Utakuta pale pale amepiga mahema, hata kama hana mkopo. Cha kwanza kwenye mkopo wake ameandika gari, kwa sababu anajua gari ndio utajiri. Utajiri unatoka pale. Kwa nini? Gari linatunza muda, utajiri uko kwenye muda. Usipokuwa na chombo cha usafiri utafanya kazi kwa wakati, utakuwa mvivu kanisani. Umenielewa? Ukiwa na gari ukienda uko shambani kwenye tumbaku, una uwezo wa kuandaa mazingira kule, ukawa na nyumba, ukachimba kisima, unaondoka kule, umeoga, unabadilisha nguo, unapitiliza kanisani. Ukimaliza una uwezo wa kurudi tena shambani siku hiyo hiyo. Lakini kama huna uwezo, utakuwa mvivu kanisani, utakuwa nini? Hebu sisi ndio pewa neema ya kushiriki semina.
Maneno haya ni magumu, hapana. Wakati mwingine tumefika mahali tunasema maneno magumu ili tufike akili tujifikirisha hapa haraka kwamba tumefanya nini, tumechelewa. Haya ninayozungumza sio kwamba ni ya kwenu, najitukana na mimi nimo. Umeelewa? Nilishakuwa Chunya tayari, uharibifu wote wa Chunya ni sehemu yake na mimi. Hata na mimi mtu akija akaniambia Mwamahonje una kelele, kumbe ndo makanisa yako yalipo. Sasa sitaki wayakute haya. Nataka tuchape raba, mtu akija miaka miwili mitatu tukamwambia twende Chunya, na tumetangaza huko kwamba hamtukuti Chunya. Ndio maana nawaambia Shitengo, uwe na gari una usije kupanda gari la wilaya, tafuta huko, changisheni mje na Land Cruiser. Kwa tukiongozana hivi tunaambia tumekuja sasa, wanajua ni za kanisa, kwani nani atatukamata? Sisi ndio tunajua siri yetu, si ndio jamani? Lakini tukikaa huko lazima tusemane ukweli. Kwamba jamani, hii aibu tuache, tunawadanganya watu. Nilimwambia Shitengo, usije msibani kuja kupanda gari la wilaya, ondoka tena, tukua kwenye kikao, nenda kawahamasisha wachungaji wenzio, magari kule Wakristo wanayo, wekeni mafuta, mumpe na hela ya kula dereva. Akasema nimelisikia neno lako mzee. Wakati sasa wanapowasimamisha pale kutoka Rupa, wanakuta wachungaji wote wapo, mpaka wale ndio familia wanasema wewe, nafu mtoto wetu alienda uchungaji, tumetuheshimisha. Bwana asifiwe. Lakini lazima tutengeneze na waombea kwa Mungu. Hebu kila mtu achangamke, usiwaze jambo moja mwanaume, waza mengi, waza mengi, waza mengi. Usisikie yale maneno kusema ukifuga nguruwe wanakufa, ni ujinga. Mimi nguruwe nimenunulia gari, mimi nguruwe nimejengea nyumba. Taniambia mimi hapa nilipo nafuga, ukienda saizi maziwa na yanahesabu kule na ng'ombe za maziwa ovyo, na nalipa ada kupita kwenye maziwa. Hakuna mtoto anasoma shule ya Sendikayumba mimi hayupo. Wote wanasoma shule za maana. Nini? Maziwa tu. Na wala sifanyi kazi kwenye yale maziwa. Nimetengeneza miundombinu, napata maziwa yanatosha, yanalipa ada. Sasa kama ng'ombe wanaweza kuniingizia milioni 1 kwa mwezi, si ndio? Haya, nitashindwa kulipa ada? Kwani ada tunalipa zote? Kama watoto wako watatu nitaigawanya 300,000, nitapunguza mwezi huu, nitapunguza mwezi huu. Kufika miezi 6 wanarudi, nilishamaliza ada, zingine nakula nakula. Watoto wa Yesu, mnanielewa? Tunaweza, tujiongeze, tujiongeze, tujiongeze. Wakati fulani nilikuta miradi yote imekwama. Kuna kipindi nguruwe walikufa, nikawaza nilikuwa nalipa ada kupita nguruwe, nafanya nini? Ng'ombe kule zimesimama maziwa. Mungu akanipa akili, nilipotoka tu madhabahu mimi kikwama nakuja kukesha madhabahu. Bwana Yesu nafanyia. Amen. Nikishaomba lazima nitoboe. Hao wanafahamu. Kesho naleta ushuhuda. Haya magoti haya ni mtaji mkubwa. Acheni kusema mimi siwezi kukesha kanisani. Mwambie Mungu leo usilale nyumbani. Naenda kulala na wewe. Unaomba hapo. Ukiona jambo limekusidi, kila unapotafuta njia haipo, njoo hapo. Wala usihangaike na mchungaji. Piga magoti hapo. Omba usiku kucha, Mungu naomba njia. Utashangaa Mungu anakuletea wepesi. Mungu akaniambia fuga kuku. Nikakusanya kuku haraka, nikatafuta wanaotengeneza vifaranga, nikaandaa kuku. Nikawalisha asubuhi, usiku kucha chakula. Kuku wa mwezi mmoja na siku 9 aliuzwa 10,000. Haya, nina kuku 10, 100, nina milioni 100. Nimekuwa mada. Nikagundua la, kumbe hata kwenye kuku kuna nini? Kuna hela. Tusiwe wavivu. Usishikilie kamoja, ni fundi baiskeli unashinda hapa. Gama. Eti wewe ni fundi pikipiki unashinda hapo. Pikipiki haziwezi kukuletea maendeleo. Shughulika, unapokusanya ile hela ndogo, kaizike shambani, kaizike shambani, unarudi, unazika, unarudi. Kuna siku ule ni uwekezaji, unakusanya siku hii moja. Kama ulikuwa hujawahi kusanya milioni 10 kwa siku moja, unaweza ukauza magunia yako ya mahindi siku moja, una milioni 10. Sasa milioni 10 ikija mara moja ipa, utafanya jambo jamani? Unafanya. Lakini utakuta zile kazi zako bado ziko vile vile, hazijasimama. Naomba tujiongeze wanaume wenzangu. Nawategemea tutoke kwenye hii hatua. Usiwe na uzalishaji wa kitu kimoja. Ukikwama kule unakimbilia pale. Ukikwama pale unakimbilia pale. Ukikwama pale unakimbilia pale. Mimi najiuliza hivi nilikuwa wapi kabla sijawa mchungaji? Nilikuwa nafanya kazi, nimegundua nilikuwa nafanya kazi kwa uzembe. Leo katika muda huu naongoza wilaya. Naweza nikatoka hapo kafikiri mchungaji yupo ndo kwa heri shambani. Kesho kanikuta nazunguka ofisini. Mimi kufanya kazi nimeweka matochi hapa, sioni shida. Sio kwamba nikifika shambani naangalia watu, na mimi navaa uniform, na mimi nafanya kazi. Kwa sasa unakuta napambana sana kutafuta vitu ambavyo vinaweza vikanirahisishia kazi kwa wakati, kwa muda mfupi, kwa fanya nini? Ukija mimi shambani pambu ninayopigia Hata nimetafuta spare hapa siikuti. Nikivaa pampu ile pale inapiga kule, inapiga kule, ina mianzi imelala hivi. Pampu moja nikienda kwenye heka, nikienda mara moja hivi tatu, nikigeuka heka imeisha. Nakuwa na mtu anakuja na maji nyuma anamimina hapo. Nimebeba mwenyewe, naweza nikaonyesha hapa. Muone msikini nazungumza. Nikitembea kule na nguruma huko, nasoma Biblia huko, natembea huko. Linamwaga maji kwa kisha mtu anajaa toka amechanganya dawa. Nikienda mara moja nikiwa na eka 10 ndani ya masaa moja nimeshapiga dawa lote, nimemaliza. Sasa tukikaa pamoja namna hiyo tunaanza kushare, tunaanza kushare. Nimeanza kushare na mchungaji jana, namuonyesha hiki, unaona hiki, unaona hiki, unaona hiki. Usikae katika hali ya nini? Uzembe. Unataka kununua pawatila, acha kwenda kupanga foleni, mtaingiliwa. Unapoteza pawatila moja. Tukiagiza hapa pawatila hapa zitafika kwa bei ndogo. Ile tunaambiwa iko bota ina nguvu milioni 14, mimi nakuletea milioni 8. Sasa umepoteza milioni ngapi? Imepotea. Tutue na maarifa. Haleluya, watu wa Mungu. Wanawake, naomba msimame tuombee wanaume wetu. Kushika kiuno mwanaume, funika mgongo. Wamama, nyosha mikono. Tuombe toba kwa ajili yao. Sema: Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu,
Tunaomba toba kwa ajili ya kina baba hao.
tunaomba toba kwa ajili ya kina baba.
Kama kuna mahali shetani
Kama kuna mahali shetani alificha ufahamu, alificha maarifa yao, wakamatwa na miungu ya Lupa,
alificha ufahamu wao, akaficha maarifa yao, wakakamatwa na miungu ya Lupa na ardhi ya Lupa ikawafunga,
na ardhi ya Lupa ikawafunga, kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu, ewe ardhi ya Lupa,
Ewe ardhi ya Lupa, waachilie waume zetu, waachilie hawa wanaume, tunawafungulia vifungo vyote katika damu ya Yesu.
waachilie waume zetu, waachilie hawa wanaume, tunawafungulia vifungo vyote wafunga katika damu ya Yesu. Giza iliyokaa kwenye fahamu zao
Giza iliyokaa kwenye fahamu zao
tunatamka kuondoka sasa
tunatamka kuondoka sasa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu aliye hai. Neno la maarifa likae ndani yao, ufahamu wao utakasike, akili zao zitakasike, kiwango chao cha kufikiri kibadilike katika jina la Yesu aliye hai.
Neno la maarifa likae ndani yao, ufahamu wao utakasike, akili zao zitakasike, kiwango chao cha kufikiri katika jina la Yesu.
Tunawaondolea laana katika viuno vyao, laana ya baba zao tunaiondoa, mikosi ya baba zao tunaiondoa, aibu ya mama zao tunaiondoa katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Tunawaondolea laana katika viuno vyao, laana za baba zao tunaiondoa, mikosi ya baba zao tunaiondoa, aibu ya mama zao tunaiondoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunawatakasa kwa damu yako katika jina la Yesu.
Tunawatakasa katika jina la Yesu.
Haya, twende tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya hao wanaume ambao Bwana umetupa tangu tumeanza semina. Wamekuwa tayari kusikiliza sauti yako, wamekuwa tayari kusikiliza neno lako, wamekuwa tayari kusikiliza ujumbe wako katika jina la Yesu. Ile mbegu uliyoiweka kwenye akili zao, ile mbegu uliyoipanda katikati ya siku hizi ambazo wameshiriki, Mungu tunaomba katika jina la Yesu, waondolee mbegu mbaya. Hii mbegu tunaimwagilia ipate kuota kwenye akili, kwenye fahamu, kwenye maarifa, wajione kupanuka upya, wajione kufikiri upya, wajione kuanza upya. Roho ya hofu ndani yao tunaikataa, roho ya kushindwa tunaikataa, roho ya kukataliwa tunaikataa, roho ya kurudi nyuma tunaikataa. Maneno ya wake zao yaliyowajeruhi tunayafuta kwa damu ya Yesu. Roho ya kukatishwa tamaa waliotamkiwa tunayafuta kwa jina la Yesu. Wengine wazazi wao, baba zao walitamka laana, baba zao walisema hawatafanikiwa, tunakataa hayo maneno. Sasa wamekuja kwako, mfalme wa ajabu, Mungu pamoja nasi, waondolee laana na mikosi walioipata kutoka kwa wazazi wao katika jina la Yesu aliye hai, na kwa damu ya Yesu na achilia akili njema chochote alichofungiwa katika roho haya, toka achia haraka katika damu ya Yesu. Naondoa kifungo na minyororo iliyomkamata, na muondolee hiyo laana, na muondolee mikosi, toka achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na komboa uzao wake kwa damu ya Yesu. Roho ya kushindwa toka achia, na kata minyororo ya mama, na kata minyororo iliyofunga akili yake, na itakasa akili yake katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu kwenye ufahamu wa huyu baba. Kila alichofungiwa, laana ya barana mikosi, na iondoa katika jina la Yesu aliye hai. Napanda mbegu mpya ndani yake kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu, ninaomba achilia uzao wake uwe wa baraka. Kila kifungo kilichoachiliwa kwa ajili ya kazi zake ninakiondoa kwa damu ya Yesu. Naachilia upako wa mafanikio, upako wa kufunguliwa, upako wa kuona zaidi, upako wa kutenda kwa maarifa katika jina la Yesu. Roho ya mapooza toka, achia, toka, achia, achia kazi zake kwa damu ya Yesu, katika damu ya Yesu na kuondoa uzao wa huyu baba na kazi zake na kila anachokifanya. Roho ya mapooza ndani yake na ikataa, roho ya kushindwa na ikataa, roho ya kurudi nyuma na ikataa, roho ya kutofanikiwa toka, achia maisha yake, uchumi wake fufuka, fufuka, fufuka kwa damu ya Yesu. Na achilia nguvu mpya ndani yake katika jina la Yesu aliye hai. Baba, nakomboa uzao wake, maarifa yake, ufahamu wake, kila alichoibiwa, akili zake walikoficha wachawi, ninapiga ile mikono iliyoshikilia akili yake. Achia maarifa yake, achia ufahamu wake, achia na panda mbegu mpya, na achilia nuru mpya kwenye ufahamu wake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na komboa akili yake Bwana na ufahamu wake. Aanze na maarifa mapya kuanzia sasa. Kila kilichofichwa, giza iliyokaa kwenye uso wake, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Kamba za kuzimu, hebu nishike miguu yako wewe. Kamba za kuzimu mliofunga miguu yake ili asisonge mbele, nazikata hizo kamba, nazikata hizo kamba. Kamba mliomfungia kaburini, naikata. Kazi zake hazitakufa tena katika jina la Yesu. Na mtenga na hiyo roho iliyoshikilia kazi zake kwa jina la Yesu aliye hai. Iwe nuru kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. Baba, namleta mtumishi wako katika damu ya Yesu. Chochote kilichofichwa mbele yake kuzuia baraka yake kiondoke. Walioshikilia mifumo ya uchumi wake waondoke. Maneno ya laana yaliyotamkwa kuzuia baraka yake tunayafuta katika damu ya Yesu. Tunakomboa uzao, tunakomboa mtoto wake, tunakomboa nyumba yake, tunakomboa mke wake kwa moto wa damu ya Yesu. Kila kilichokufa kifufuke katika jina la Yesu. Mlioua kazi zake achia kuanzia sasa. Napanda mbegu mpya na nuru mpya na ufahamu mpya na maarifa mapya. Bwana Yesu, mpe kuona, mpe kuona hazina zilizofichwa kwa siri katika mji wa Lupa. Yale maroho ya familia yanayomfuatilia nayapiga kwa moto, hakuna kufuatilia. Madhabahu ya baba naiangusha kwa moto wa damu ya Yesu. Awe salama katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Mungu anamleta baba huyu mkononi mwako. Chochote kilichofichwa kwenye macho yake kuzuia mipango yake, kuzuia maarifa yake, kuzuia uchumi wake, natuma damu ya Yesu na mtenga na maroho na madhabahu ya baba yake katika jina la Yesu. Ile madhabahu ya kushindwa, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu. Achia uzao wake, achia kazi zake, achia ufahamu wake, achia mlioshikilia maarifa yake, toka, achia kwa damu ya Yesu Kristo. Napanda nuru mpya ndani yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, namleta mtumishi wako katika jina la Yesu. Kila kilichofichwa machoni pake na roho za uharibifu zinazomwandama leo hii, miungu ya baba yake tunaipua kwa moto, isiwe sehemu katika maisha yake. Kila kilichotumika kufunga kazi zake, kufunga maarifa yake, kufunga ufahamu wake, tunakiondoa. Tunapanda macho mapya, tunapanda maarifa mapya, tunapanda nuru ndani yake. Bwana, komboa ufahamu wake, komboa akili yake, leta maarifa mapya ya utendaji kazi. Jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Namleta baba huyu mkononi mwako Bwana, na komboa uzao wake, na komboa nyumba yake, na komboa watoto wake. Chochote alichounganishiwa cha kufunga maisha yake katika damu ya Yesu, anza kuachia, anza kuachia. Mizimu mnaoimiliza jina lake, anza kuachia, anza kuachia, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia kwa damu ya Yesu, toka, achia, achia uzao wake, achia watoto wake, achia kazi zake, achia, toka, achia. Na mkomboa leo, na mtoa kwenye hiyo Achia ufahamu wake. Nashusha moto, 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 nashusha moto. Hiyo miungu iliyoshikilia ufahamu wake, toka kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Namtenga na madhabahu ya mamake, hiyo madhabahu aliyounganishwa kwa maneno ya kitovu chake walikoficha, na pasua hicho kibuyu, na pasua hicho kibuyu kwa jina la Yesu. Rudi, rudisha nafsi yake iliyoibiwa, rudisha, rudisha utajiri wake, rudisha haraka kwa moto wa damu ya Yesu. Kila mlichoiba lazima mrudishe, na komboa usawa. Nguvu ya Bwana ishuke ndani yake, maarifa mapya yashuke ndani yake.
La Yesu.
Katika damu ya Yesu tunaondoa laana kwenye mikono. Kila anachokifanya kimekuwa shida, tunakikomboa sasa katika damu ya Yesu.
Tunaondoa
Vita iliyoachiliwa kwenye kazi za mikono yake tunayo,
kwa damu ya Yesu Kristo, tunaondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, awe salama kuanzia katika jina la Yesu.
na kwa damu ya Yesu awe salama katika jina la Yesu aliye hai. Naomba shika sadaka yako, tumshukuru Mungu.
Baba, tunaachilia na tunatambua hiyo mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunakalisha moto katika uwezo wa Mungu aliye hai, chochote atakachogusa Bwana.
Kina mama mshike sadaka. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi ambayo Mungu imekuwa baraka kwetu. Asante kwa ajili ya wanaume hawa ambao Bwana umewapa neema ya kusimama mbele zako. Ninawaombea baraka, ninawaombea mafanikio, ninawaombea maarifa mapya ya utendaji kazi. Waliokuwa na mradi mmoja waelekeze kwenye miradi iliyo na nguvu itakayofanya walijenga kanisa lako kwa heshima. Roho ya uoga wa kwanza jambo na ikataa kwa jina la Yesu. Ukisema nao Bwana, wape nguvu ya kutenda katika jina la Yesu. Wengine wanakatishwa tamaa na wake zao, wana maneno ya uchungu ya kuwarudisha nyuma, na yaziba masikio yao yasisikie ule ujinga kutoka kwa wake katika jina la Yesu aliye hai. Wengine majirani zao wanawakatisha tamaa, ile roho ya kuangalia kushindwa na iondoa. Wape maarifa ya kujifunza kwa waliofanikiwa. Roho ya kutazama, roho ya udhaifu na ikataa. Bwana wainulie. Ziko hazina nyingi ulizozificha hapa, ziko mali zilizofichwa hapa kwenye macho yao katika ardhi ya Lupa, katika jina la Yesu. Naomba Mungu wape macho, wape macho, wakutanishe Bwana na baraka zao, wakutanishe Bwana na kila moja na mfumo uliokusudia. Roho ya hofu ndani yao naikataa kwa jina la Yesu. Roho ya ubishi toka, roho ya kusitasita, roho ya woga, roho ya kutokuthubutu toka kwa jina la Yesu. Akili za kutegemea mitaji naziondoa, naleta akili ya kukutegemea Yesu unayeleta mambo mapya kila siku. Mitaji yetu tumeitegemea haitatusaidia. Jina lako lina nguvu. Naomba panda mbegu mpya kwa watu hawa, waanze kukutegemea Mungu uliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Naombea na akina mama hawa walioshiriki ibada hii, wafanye kuwa baraka kwa waume zao, wafanye kuwa baraka kwa watoto wao. Roho ya kuwategemea waume iondoke ndani yao, na panda roho ya ujasiri katika mioyo ya wanawake hawa katika jina la Yesu aliye hai. Ee Mungu, fungua akili za watu wa Lupa, fungua akili ya kina mama wa Lupa. Tunahitaji kuona matajiri wa Lupa uliowatenga kwa ajili ya ufalme wako. Tunahitaji kuwaona wenye nguvu wa Lupa uliowatenga kwa ajili ya ufalme wako. Walikofichwa gizani, tunaondoa nafsi zao kwenye mikono ya wachawi. Toka, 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 toka! Wachawi, achia nafsi za kina mama. Ardhi ya Lupa, sikia na kuamuru kwa jina la Yesu, achilia baraka za wanaume hao, usisishike. Hawa ni watumishi wa Mungu aliye hai. Huna mamlaka ya kuwaunganisha na miungu ya baba zao, na watenga nayo. Alice, umeumbwa na Mungu, uko kwa ajili ya hawa. Achilia hazina zao katika jina la Yesu aliye hai. Pokea sadaka za watu wako Bwana walizozishika kwenye mikono yao. Sadaka hii iwe rangi, sadaka hii iwe baraka, sadaka hii iwe ufunuo kwa ajili ya siku ya leo. Usimwache hata mmoja kurudi nyuma. Naachilia baraka zako Mungu, baraka ya Ibrahim, Baraka ya Isaka na baraka ya Yakobo iwe juu ya watu hawa na hao wanaume, usiwaache. Wengine wamewadharau, wameona kuja hapa ni kwa sababu hawana kitu. Naomba Mungu sasa, kwa mikono yetu iliyowagusa, chochote watakachofanya kifanikiwe, kila watakachokitenda kifanikiwe, ili wale waliowadharau siku moja waseme tunamtaka Mungu. Bwana akubariki na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Asante wanaume.